Watu wengi bana wamekuwa wakijiuliza vile ambavyo Tanasha Donna Oketch tabia yake ilivyokuwa nzuri, lakini pia mambo yake ambayo amekuwa akifanya yamekuwa yakionekana yakiwa safi sana, na akionekana ni mmoja kati ya mabinti ambao wana nidhamu sana. Na kitu hicho hapo watu wengi wakiendelea kujiuliza kwamba Tanasha Donna Oketch nidhamu hizo hapo amekuwa akizipata wapi? Kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni kama vile watu wamekuwa wakimuona as a mtakatifu tu all the time. Lakini Tanasha Donna Oketch bado ameendelea kusema kwamba You Rabbi, ya Rabbi, forgive my past and change my future. So ni kama vile anaelezea ule ubaya wake ambao ulikuwepo hapo nyuma na vile vitu vibaya ambavyo ameweza kuvifanya hapo nyuma asiweze kuvifanya tena pindi tu atakapofika pale mbeleni. Na ndio maana Tanasha Donna Oketch akaweza kumwomba Mwenyezi Mungu kinamna hiyo hapo ili aweze kusaidiwa yale ambayo alikuwa nayo before na yasiweze kujirudia tena, na asiweze kumkosea Mwenyezi Mungu na ala asiweze kumkosea binadamu mwenzake ambaye atamfanya yeye awe kati ya watu ambao wamekuwa ni wakosefu.